Mara nyingi sana tumekuwa tukiingia moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram ya Zari the Boss Lady au akaunti ya Snapchat ya Zari the Boss Lady na kuona Zari anafanya nini kupitia akaunti zake hizo mbili. Lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo yanafanya Watanzania pamoja na watu wote wa East Africa tuweze kuwa interested sana na kile chochote ambacho Zari the Boss Lady anapata kuposti moja kwa moja kupitia mitandao yake ya kijamii. Na mara nyingi sana Zari ni mtu muwazi sana, mara nyingi sana anapenda kuposti kuhusiana na familia yake, yani watoto wake Tiffah, Nillan pamoja na wale watoto watatu wa Ivan. Lakini haishii hapo, pia Zari the Boss Lady anapenda sana kumposti mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la King Bae. Mara nyingi sana tunafahamu kabisa kwamba Zari ni mwanamke ambaye kiukweli kabisa anapenda kuweka mahusiano yake hadharani. Na kuna msemo mmoja ambao unasema ukiona mwanamke ambaye anaweka mahusiano yake hadharani, basi hujue huyo mwanamke kwamba ni mwema, yani ni loyo. Lakini ukiona mwanamke anaficha ficha mahusiano yake moja kwa moja, ujue kwamba huyo mwanamke anachiti. Of course Watanzania na mastaa wengi wa Kitanzania, asilimia yao kubwa sana wanapenda kuficha mahusiano yao ya kimapenzi. Mfano mpaka sasa hivi hatujui mpenzi wa Wema Sepetu ni nani, mpaka sasa hivi hatujui mpenzi wa Hamisa Mobetto ni nani. Sasa moja kwa moja kuna jambo moja ambalo ni la kushtua kidogo ambalo limepata kumtokea Zari the Boss Lady, na watu wengi sana wanajiuliza na ni maswali mengi sana ambayo watu wanayo mpaka sasa hivi kuhusiana na hilo tukio ambalo lipo kwa Zari the Boss Lady. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Ni kushukuru sana ambaye umepata time yako na kutazama video hii. Subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata stories za kila siku. Leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram kuna jambo ambalo limegundulika linalomhusu mwanadada Zari the Boss Lady. Zari pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la King Bae walikuwa serious sana kwenye mahusiano yao, na kwa mara ya kwanza kabisa Zari alimuweka public King Bae mwanzoni kabisa mwezi wa 3 mwaka huu 2019. Hivyo basi ni zaidi ya miezi 9 sasa Zari the Boss Lady pamoja na King Bae wamekuwa hadharani kimahusiano, lakini kila mtu alipenda kapo ya Zari pamoja na King Bae. Kuna baadhi ya watu ambao walisema kweli kabisa Zari sasa hivi inabidi atulie kwa King Bae, kwani King Bae ni mwanaume ambaye anaonekana kabisa ni mwanaume gentle na ni mwanaume ambaye ana mapenzi ya kweli kabisa na Zari the Boss Lady. Ijapokuwa hatukupata kuona sura rasmi ya King Bae. Of course kuna picha mbalimbali ambazo zilianza kusambaa na kusema kwamba yule ndio King Bae, lakini mwishoni tunaona kwamba yule sio King Bae na kamwe King Bae hatujawahi kumuona kisura. Of course tunajiuliza kwa nini Zari the Boss Lady hajawahi kutuonesha kwamba hii ndio sura ya King Bae. Hayo ni maswali mengi sana ambayo kila Mtanzania anajiuliza na ana hamu siku moja ajue King Bae yupoje. Kuna mambo mengi sana ambayo yalipata kuongelewa kuhusiana na Zari pamoja na King Bae. Watu wengi walisema kwa nini Zari hakufanya harusi kubwa na King Bae, kwa sababu kuna story moja ambayo ilipata sana kusambaa Instagram ikisema kwamba Zari amefunga ndoa na King Bae na amevishwa pete na King Bae. Lakini Mange Kimambi alipata kufunguka na kusema kwamba ile pete ambayo Zari alidai amevalishwa na King Bae, ile pete Zari alijivalisha mwenyewe na hakuna mtu ambaye anafahamika kwa jina la King Bae. Hizo zote ni games ambazo Zari the Boss Lady ana play. Sasa mpaka sasa hivi tukashindwa tumwamini Mange Kimambi au tumwamini Zari the Boss Lady ambaye alidai kwamba tayari amevishwa pete na King Bae. Basi siku zikazidi kwenda, siku zikazidi kwenda, na leo mwezi wa 11 2019 siku ya tarehe 6, kuna story nyingine tena mpya kabisa ambayo inamhusu Zari the Boss Lady na imeweza kutokea siku ya leo. Kabla kabisa ya Zari kuwa na mahusiano na King Bae, mara ya mwisho Zari alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini mwaka jana mwezi wa pili tarehe 14 Zari the Boss Lady aliamua kuachana na Diamond Platnumz na kuanza maisha mapya.
Na baadaye kabisa ndipo Zari akampata King Bae, wakaanza naye maisha mapya. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, King Bae alikuwa anaishi kwenye ile nyumba ambayo Zari alitafuta na Diamond Platnumz na ilizua gumzo kubwa sana. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kimepata kutokea siku ya leo. Of course tushazoea kuona kwamba Zari ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akimposti King Bae, akiposti picha mbalimbali zinazoonyesha mikono yake yeye Zari pamoja na King Bae. Anaposti video mbalimbali ambazo zinasikika sauti ya King Bae ikiongea kupitia hizo video. Hivyo basi watu wengi sana walikuwa wanaridhika na kuona kwamba Zari sasa hivi yuko kwenye eneo tulivu kabisa, eneo bora kabisa, kwenye tulio la moyo wake bora kabisa. Lakini ndani ya wiki mbili mpaka sasa hivi hatujapata kusikia neno lolote kuhusiana na King Bae, wala hatujapata kuona posti yoyote ambayo Zari the Boss Lady ameposti kuhusiana na King Bae. Sasa moja kwa moja watu tunahisi kwamba huenda hayawi hayawi na sasa yamekuwa, yani Zari the Boss Lady pamoja na King Bae huenda tayari wakawa wameachana, kwani sisi wenyewe tushazoea kwamba tukiingia tu kupitia Instagram ya Zari au Snapchat ya Zari the Boss Lady, kila siku lazima tuone amemposti King Bae, na kama sio siku moja basi baada ya siku mbili tunaona Zari the Boss Lady anakuwa anamposti King Bae kwa namna moja au nyingine. Lakini sasa hivi imepita zaidi ya wiki mbili tangu tarehe 23 Oktoba 2019 mpaka sasa hivi Novemba. Zari the Boss Lady hajamposti King Bae na wala hajaandika caption yoyote kuhusiana na mahusiano yake. Hivyo basi asilimia yetu kubwa sana tunahisi kuna nini ambacho kimepata kutokea kati ya King Bae pamoja na Zari the Boss Lady. Unahisi kweli Zari ameweza kuachana na King Bae? Na kama Zari ameachana na King Bae inakuwaje? Watu wengi wanasema Zari ana mkosi gani katika suala zima la mahusiano, kwani alikuwa serious sana na msanii Diamond Platnumz na hakuna mtu ambaye alipata kuhisi kwamba itakuja kutokea siku Zari pamoja na Diamond Platnumz waweze kuachana. Lakini mwaka jana ikafika na Diamond Platnumz na Zari wakapata kuachana. Sasa this time around watu wengi wanajiuliza, je, huenda Zari pamoja na King Bae wanaweza wakawa wameachana? Kwani ni ukimya mkubwa sana ambao umetokea, na kuna skendo moja ambayo ilipata kutokea siku za nyuma hivi zilizopita kama wiki tatu hivi, zinazosema kwamba King Bae au mpenzi wa Zari the Boss Lady alikuwa anachiti na mwanadada maarufu kabisa kutoka Rwanda anayefahamika kwa jina la Huda the Boss Chick. Huda the Boss Chick alisemekana kwamba huenda akawa na mahusiano na King Bae, kwani kuna picha moja ambazo Huda alikuwa anaposti sana alipoenda Dubai, na kipindi hicho hicho King Bae alikuwepo Dubai. Ikasemekana kwamba huenda Huda na King Bae wakawa wote Dubai. Na haikuchukua hata wiki moja pia Zari the Boss Lady moja kwa moja akapanda ndege na yeye akaenda Dubai. Lakini Zari ilisemekana kwamba ameenda kusherehekea birthday yake, lakini kiundani kabisa watu wanasema kwamba Zari alienda kumfumania mwanaume wake ambaye anafahamika kwa jina la King Bae. Moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia komenti yako kuhusiana na ishu yote ya Zari pamoja na King Bae kusemekana kuachana, na unahisi hili ni pigo kwa Zari au unahisi wako pamoja? Asante sana. Kwa majina ni Hansi David, kwa kifupi ni HD. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Asante.